Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ubalozi wa Sweden nchini Tanzania umesaini mkataba na taasisi ya mfuko wa asasi za kiraia FCS utakaoiwezesha taasisi hiyo kupokea ruzuku ya dola za Marekani milioni 6.2 sawa na shilingi bilioni 14.3 za Kitanzania kwa ajili ya kuziwezesha asasi za kiraia nchini. Ruzuku hiyo inalenga kujenga demokrasia na utawala bora kwa kuboresha asasi za kiraia pamoja na kuongeza ushawishi na ushiriki wa wananchi kwenye masuala ya sera na maendeleo. Balozi wa Sweden nchini Andersson Sjöberg amesema kuwa nchi yake imeamua kushirikiana na FCS kutokana na uwezo wake katika kuzifikia asasi za kiraia ambazo zimelengwa ili zitumike kikamilifu kujenga utawala bora nchini. Amesema kuwezesha ushiriki madhubuti wa wananchi katika masuala ya utawala bora na kuwepo kwa asasi za kiraia madhubuti kutajenga jamii yenye uelewa wa wajibu wake.
Is fundamental for the development of any community, of any democracy. And Sweden has a long-standing commitment to democracy, human rights, and good governance. And we have chosen to support the Foundation for Civil Society because of its long history of enabling civil society to strengthen democratic governance in Tanzania. And working with civil society organizations creates an opportunity to build accountability and transparency.
Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo, mkurugenzi mtendaji wa FCS Francis Kijanga amesema msaada huo umekuja wakati mwafaka wa kipindi ambacho Tanzania inafanya jitihada kuelekea uchumi wa viwanda. Amesema katika kipindi hiki taifa linahitaji jamii iliyo huru, yenye demokrasia na inayofuata haki katika juhudi zake za maendeleo.
Pata kutoka kwa Sweden leo, tunaahidi kuendelea kufanya kazi na wananchi wenzetu wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba katika mchakato huu wa maendeleo hapa nchini, na sasa hivi nguvu kubwa inawekwa katika Tanzania ya viwanda, basi tuweze kufanya kazi na wananchi, wananchi waweze kuwezeshwa na wao waweze kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo. Sasa hiyo sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya sisi sote, na kwenye dira yetu sisi tunaongozwa zaidi na hata yale aliyosema Mwalimu Nyerere huko nyuma kwamba ili tuwe na maendeleo ya kweli hapa nchini, wananchi wasikae tu na kusubiri maendeleo, ni lazima na wenyewe wajengewe uwezo na wenyewe washiriki na wawe mstari wa mbele katika kufanya kazi na kila mdau wa maendeleo katika kuleta maendeleo nchini. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa dira yetu, na tunaamini kabisa ruzuku hii tutaitumia kwa uadilifu, tutaitumia kwa umakini ili mwisho wa siku iweze kuwafikia Watanzania wengi ambao wengi wako vijijini.